Kufuatia kifo cha rais mstaafu wa awamu ya pili Dr. Ali Hassan Mwinyi, nimeona baadhi ya mastaa wakiposti kwenye kurasa zao za Instagram kuomboleza. Kiukweli ni msiba wa taifa. Sasa nimeona Diamond ameposti picha ya hayati Rais Mwinyi, alafu kwenye caption ameandika Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amin. Lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Zuchu nimeona pia ameposti picha alafu ameweka kimoji cha njiwa, lakini pia picha hii amewekea wimbo wa Goodluck Gozbert, tutaonana tena. Lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Mbosso, yeye pia ameposti picha alafu kwenye caption Mbosso ameandika hakika ya sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote nimeona pia ameposti picha alafu kwenye caption ameandika Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amin. Nimeona pia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtangazaji Lily Ommy ameandika pumzika kwa amani mzee wetu Ruksa, hadithi yako itabaki kizazi na kizazi, na bila shaka umetuachia hadithi nzuri. Roma Mkatoliki yeye ameposti picha ya hayati Dr. Ali Hassan Mwinyi, alafu pembeni ya picha akaambatanisha picha ya mshumaa. Mtangazaji Edo Kumwembe yeye ameweka picha ambayo inawaonyesha marais wetu watatu, hayati Magufuli, Mkapa na Mwinyi. Alafu kwenye caption Edo ameandika pumzikeni kwa amani our former president, alafu ameweka emoji za kulia. Msanii Marioo yeye ameweka video ambayo inamuonyesha Mzee Mwinyi akizungumza maneno ya busara sana, alafu kwenye caption Marioo akaandika pumzika kwa amani mzee wetu. Sasa hiki ambacho Marioo amekiweka, ngoja nikuwekee sauti kidogo usikilize kile ambacho Mzee Mwinyi alikuwa anazungumza.
Leo na miaka karibu 94. Sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko na kwenda na aibu nyuma yangu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Hilo ndilo niliomba.
Kwa hiyo hizi ni baadhi ya posti za mastaa wakiomboleza kifo cha hayati rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.